Polisi walitekeleza jukumu lao walivyoagizwa. Hakuna aliyeruhusiwa kuingia au kutoka mtaa wa Eastleigh, kando na wanaosemekana kutoza huduma muhimu. Mtaani humu kote, polisi wakisalia kuweka vizuizi barabarani, huku waliotaka kufika humu walilazimika kuonyesha kibali kutoka serikali. Hii ni ramani ya mtaa huu, maeneo kadha wa kadha yakitambuliwa na vizuizi kuwekwa barabarani, serikali ikisisitiza kwamba agizo hili litaendelea kwa siku 15. Wapo baadhi waliotizama kwa umbali wakijaribu pengine kuona jinsi watakavyotoka humo kwa kuwahepa maafisa wa usalama. Hilo aidha lilisalia kuwa kibarua mgumu. Katika eneo la biashara, maduka yalisalia kufungwa, yale yaliyo wazi yakiwa ni ya vyakula na vifaa vya matibabu.
As far as now we are concerned, we are willing to comply, but we expect the government of the Republic of Kenya to give enough information to the security sector so that they do not infringe on our rights.
Kama unatufungia, serikali inafaa ukuwe na njia mbadala ama njia yenye inaeleweka.
Tuko Eastleigh, tunataka kuenda bank to access kama ATM, tunataka kununua rashini, lakini tunaona kuna shida.
Hata nilishinda kupita hapa hii roundabout kwenda kwa hii kuchukua pesa, sijui kwa shida gani.
Wakazi aidha walikashifu agizo hili na kusema kwamba ni vyema mazungumzo mahsusi yafanywe.
Jana venye tulielezwa ni different na saa ile tuliona ni different. Sasa tunaomba serikali watutoe mambo tafadhali.
Na kama Kagwe ameshindwa kuaddress hii ama ni polisi wanainterpret vibaya, wanatuweka kwa lockdown instead of cessation, let them come straight forward and tell us what is happening. Period.
Sasa ukiangalia hii sheria venye imefungwa hivi, watu watatii sheria. Venye walikuwa hawavai mask, wengine walikuwa waamini ama kuna hii ugonjwa.
Na japo ni mtihani kutoka Eastleigh bila kibali hitajika, polisi waliokamata hawa waliojaribu kuvunja sheria
To observe Kenya's laws is not optional. Unasikiza?
kusafiri nje kwa kutumia kibali gushi. Baadhi ya wakazi walisalia manyumbani wakihofia kutoka nje, ila katika sehemu nyingine biashara iliendelea kama kawaida.
Unajua kuna watu wanatoka kibarua wanakuja hapa Eastleigh, wengi wanategemea kazi ya mikono, wengine na hawkers wafanya biashara. Lakini sasa hii serikali ni jambo la kusikitisha kwamba imeweka lockdown.
Chakula hakuna, landlord anataka rent. Tunasema kama wanatuambia tukae kwa nyumba watusaidie, kama ni pande ya nyumba watuangalie na chakula.
Wangesema mnafunga 15 days hakuna kazi, wangesema watu wajipange, watu wafanye nini, lakini sisi tunastahiliwa tuangaliwe maslahi yetu.
Wakazi aidha wameshauriwa kutia sheria na kukabili kuenea kwa virusi hivi. Ni mtaa uliosifika kwa biashara ya kiaina yake, ila sasa hayo yamesalia kubadilika. Barabara kwa sasa yamesalia mahame, biashara nazo pia zikisalia kufungwa. Aidha, serikali imesisitiza kwamba hivi ndivyo mambo itakuwa kwa angalau siku 15. Shukri Wachu, K24, Eastleigh, Nairobi.